Taifa la Tanzania linaonekana kujirudi kuhusu msimamo wake kuhusiana na maradhi ya Corona baada ya rais mpya wa taifa hilo Mama Samia Suluhu Hassan kuagiza kubuniwa kwa kamati maalum ya kumshauri kuhusiana na namna ya kudhibiti maradhi hayo katika taifa jirani. Kadhalika, Rais Suluhu ameagiza kufunguliwa kwa vyombo vya habari ambavyo vilifungwa wakati wa enzi za rais aliyefariki dunia hayati John Joseph Pombe Magufuli. Leila Mohamed amezungumza na baadhi ya wataalamu wa kidiplomasia kufahamu haswa ni kwa nini hatua hizo za Tanzania zinasifiwa sana na jamii ya kimataifa.
Katika kikao cha kuwaapisha makatibu wa wizara mbalimbali hii leo, Rais Samia Suluhu Hassan alitoa wito mpya utakaoongoza utendakazi wake kama rais wa Tanzania.
Nakusudia niunde kamati ya wataalamu waliangalie suala la COVID kwa upana wake. Hatuwezi kujitenga kama kisiwa na hatuwezi tukupokea yanayoletwa bila kuweka cha kwetu, bila kufanya utafiti wa kwetu.
Wataalamu wa kidiplomasia wanapongeza hatua ya Rais Suluhu kuwahusisha wataalamu wa kisayansi kudhibiti COVID-19,
Magufuli refused to join in. In fact, he went back to the African tradition, which is not scientifically proven, but that's what he encouraged Tanzania to do.
huku wakipendekeza kuondolewa kwa vifaa vya kufukiza wagonjwa katika hospitali za umma.
Hii sera ndo ilichangia watu kutotambua hata uwepo wa Corona, kwa kuwa unajua watu wanafuata mitazamo ya viongozi wao. Lakini hili swala la nyungu iliyopo pale hospitali kuu ya Muhimbili inaonyesha tu tatizo kubwa ambalo lilioko Tanzania.
Je, hii inamaanisha kuwa mwito ambao umekuwa ukitolewa na wataalamu nchini wanaopendekeza kufungwa kwa mipaka kati ya Kenya na Tanzania ufutiliwe mbali?
Ingetokea kwamba Rais Uhuru Kenyatta anafunga mipaka, haitatuathiri wananchi wa Tanzania na Kenya, bali itaathiri mfumo mzima wa kiuchumi.
Wanadiplomasia kutoka Kenya wanahisi kwamba hii ndiyo nafasi bora ya Rais Kenyatta kubuni uhusiano mpya na rais mwenzake.
It will not be a bad idea for President Uhuru to invite himself and go and have tea with her, at State House in Dar es Salaam.
Kadhalika, Rais Suluhu amepongezwa kwa hatua yake inayoashiria kwamba anaheshimu uhuru wa vyombo vya habari. Wengi wanahisi kwamba Rais Samia ataleta uwiano nchini humo na kuwakosoa waliohisi kwamba hatoweza kumrithi mwendazake Rais Magufuli kwa ukakamavu. Leila Mohamed, NTV.